Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION ninakusogezea habari ya masikitiko, habari ya kumpoteza Dr. Masumbuko Lamwai ambaye amefariki dunia. Dr. Masumbuko Mahunga Selasini Lamwai aliyepata ubunge wa kuwa mbunge wa Ubungo kupitia NCCR Mageuzi na mbunge pia kuteuliwa na rais, ambaye pia alikuwa na cheo cha uanasheria kama mwanasheria nguri nchini Tanzania, ameweza kuiaga dunia. Unaambiwa Dr. Lamwai amefariki dunia majira ya saa 6 za usiku, usiku wa jana, yani usiku wa kuamkia siku ya leo jijini Dar es Salaam. Na kufuatia taarifa ambazo HB Media tumezipokea muda ambao sio mrefu hivi, unaambiwa taarifa za kifo chake zimeweza pia kuthibitishwa na mdogo wake ambaye anafahamika kwa jina la Joseph Selasini. Joseph na Masumbuko ni ndugu wa damu kabisa ambao walizaliwa na baba mmoja, lakini pia walizaliwa na mama mmoja. Selasini amesema kuwa kaka yake huyo alizidiwa jana usiku na kuweza kupelekwa kwenye hospitali ya Rabanisia Memorial ambayo inapatikana Tegeta jijini Dar es Salaam, na alipofika pale wale madaktari walikuwa wako bize kuhakikisha kwamba wanayaokoa maisha yake, lakini wakawa wametoa taarifa ya kwamba huyu bwana tayari alikuwa ameshafariki. Inaonekana amekutwa na umauti akiwa nyumbani kwake ama njiani, kwa sababu bado taarifa kamili hawakuweza kuzitoa, kwa sababu wao walipelekewa yeye akiwa tayari ameshaiaga dunia. Na wameweza kusema pia Selasini ambaye alikuwa ni mbunge wa Rombo mkoani Kilimanjaro, ndivyo ambavyo aliweza kuyapoteza maisha yake. Katika kipindi cha uhai wake, Dr. Lamwai alikuwa ni mmoja kati ya vigogo wa upinzani nchini, ingawa baadaye mnamo mwaka 2000 alijiunga na Chama cha Mapinduzi cha CCM. Lakini pia mwana HAS_BILLION, ningetamani ufahamu ya kwamba mnamo mwaka 1994 Dr. Lamwai alijitosa katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa udiwani katika kata ya Manzese jimboni Ubungo inayopatikana jijini Dar es Salaam. Aliweza kufanikiwa kushinda na kupewa kiti pekee kama mtu ambaye aligombea kupitia chama cha upinzani ama chama ambacho kilikuwa kiko tofauti na chama ambacho kilikuwa kimezoeleka kama CCM, ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa mkoani Dar es Salaam. Sasa hivi tunaifahamu kama jiji la Dar es Salaam. Lakini pia haikuishia hapo. Pamoja na kuwa diwani pekee wa upinzani, Dr. Lamwai aliamua kujitosa katika kinyang'anyiro cha kugombea umea wa jiji la Dar es Salaam ambako aliambulia kura moja tu. Bwana. Akijibu swali la mmoja kati ya waandishi wa habari ambao pia tulipata airtime ya kuweza kumsogeza karibu na ndugu yake na Lamwai, aliweza kuongea baadhi ya vitu kuhusiana na vile ambavyo sisi tulikuwa hatuvifahamu. Na ilikuwa ni swali moja tu ambalo alikuwa ameulizwa kwamba kwa nini aligombea umea huku akijua yuko peke yake na atashindwa? Alijibu, nilitambua hilo lakini sikutaka kupata dhambi kwa kumpigia kula mgombea wa CCM. Kumpigia kula mgombea wa CCM kwangu ilikuwa ni dhambi. Anamaanisha kwamba wakati anagombea kama moja kati ya wagombea pekee ambao walikuwa wanaenda tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wamezoea, yeye aliamua kugombea na kujipatia kura ya kwake peke yake, na alibuka kama mgombea pekee ambaye alipata kura ya mtu mmoja. Lakini vile vile mwana HAS_BILLION, ningetamani utambue ya kwamba katika uchaguzi pia ambao ulifanyika mnamo mwaka 1995 kuna baadhi ya vitu ambavyo vilijitokeza, lakini kabla sijakupeleka huko, ningetamani utambue ya kwamba baadaye, mara baada ya kuweza kufanyika uchaguzi ule ambao aliufanya, unaambiwa Dr. Lamwai alisema wale waliomnyima kura za kuwa meya wao wa jiji wakipata wageni kutoka nje, hamna ambao walikuwa hawafahamu hata Kiswahili, walikuwa wanamuita yeye kuweza kuwawakilisha, kwa sababu ndiye ambaye alikuwa anajua lugha ya Kiingereza vizuri kuliko wengine.
Na katika uchaguzi mkuu ambao ulifanyika mnamo mwaka 1995, Dr. Lamwai alijitosa katika kuwania ubunge katika jimbo la Ubungo jijini Dar es Salaam pia, na alishinda na kuwa mbunge wa kwanza wa upinzani jijini Dar es Salaam kupitia NCCR ya Mageuzi. Lakini pia Dr. Lamwai alijitosa katika kinyang'anyiro cha ubunge wakati chama chake kikiwa kimewazuia wagombea wake kushiriki uchaguzi wa marudio kufuatia kufutwa kwa uchaguzi wa kwanza katika mkoa mzima wa Dar es Salaam. Dr. Lamwai atakumbukwa kwa mambo mengi sana, lakini HB Media tutamkumbuka zaidi Dr. Lamwai kama miongoni mwa wanasiasa machachari, lakini pia miongoni mwa wanasheria nguri na wakufunzi waandamizi, yani ma senior lecturer, ambao waliweza kufanikiwa kuwa ma lecturer wa chuo kikuu cha jijini Dar es Salaam ambacho kinafahamika kama chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia na chuo kikuu kingine ambacho alibahatika kukisimamia kilichokuwa kinafahamika kama chuo kikuu cha Tumaini nchini Tanzania. Ndani ya NCCR Mageuzi, mwana HAS_BILLION alikuwa na wanasiasa wengine wakongwe ambao walikuwa wanashirikiana naye kwenye kazi zake. Kama wewe ni mwanasiasa wa enzi hizo, basi ninapomtaja Mabere Marando inakuwa rahisi wewe kuweza kumkumbuka. Lakini vipi kuhusiana na Prince Bagenda? Vipi kuhusiana na Anthony Komu? Lakini vipi kuhusiana na Dr. Sengondo Mvungi? Vipi nikikutajia kuhusiana na jina la Agustini Mrema, unalikumbuka kweli? Alikuwepo pia Dr. Ringo Tenga, miongoni mwa watu ambao pia wamesimama kwenye vyama vya upinzani nje na CCM. Lakini pia alikuwepo moja kati ya watu maarufu aliyefahamika kwa jina la Ndimara Tengambwage. Kama ulishawahi kumfahamu ama kumsikia, Ndimara Tengambwage ni miongoni pia wa watu ambao walikuwa naye upande wa upinzani. Kulikuwa pia na mtu ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Profesa Mwesiga, naye pia alikuwa ni maarufu sana. Lakini pia Dr. Haidari Maguto alikuwa ni miongoni mwa watu maarufu enzi hizo. James Mbatia pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa upande wa upinzani, lakini pia nadhani huenda likawa sio jina geni sana kwako wewe mwana HAS_BILLION. Alikuwepo pia James Nyakyoma na wengine wengi ambao HB Media tumekuandalia ili uweze kuwafahamu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Dr. Masumbuko Lamwai ambaye amepoteza maisha yake atakumbukwa kama mwanasiasa machachari, atakumbukwa pia kama mwanasheria, atakumbukwa kama lecturer ambaye amefanikiwa kuweza kufundisha katika vyuo mbalimbali hapa nchini Tanzania, tukianza na chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini bila kusahau pia chuo kikuu cha Tumaini kinachopatikana nchini pia Tanzania. Ningependa pia kukuweka karibu na update ambazo zitakuwa zinaendelea kuhusiana na mazishi yake, ili uendelee kujipatia hizo update ambazo zitakuwa zinaendelea pia kujitokeza mara punde tutakapokuwa tumezipokea. Nikusisitize, endelea kuwa karibu na HB Media kwa ajili ya kuipata hii habari kwa undani zaidi, lakini pia tutaendelea kumkumbuka na kumuombea zaidi ili Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV, Bill HAS_BILLION, nitage HB HAS_BILLION ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.